Isaya. Isaya iko katikati ya Biblia. Umefika hapo?
Ndio.
Oh, amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jumapili iliyopita tarehe 30 mwezi wa kwanza 2022 hatukuwa na baadhi ya watu pamoja na kwaya ile walikwenda kwa ajili ya sherehe ya kuvikwa pete Imakulata Mama Maria, na huyu anayesimama naye katika madhabahu hii ndiye mchumba wake. Makofi kwa hiyo. Mwisho, nimemfahamu Esau toka alipojitambulisha kwangu. Nimemwona kuwa ni kijana anayekwenda na utaratibu na anayesikia yale anayoambiwa. Makofi kwake tena. Nami naomba kwa kumtambulisha kwenu ya kwamba yeye ndiye mchumba wa Imakulata. Asome mistari miwili kwenye sura hiyo ya 7, soma mitatu vile, mstari wa 11, mstari wa 12, mstari wa 11 na wa 12. Ni mashairi ya Sulemani akimwambia mwanamke mzuri, mweusi mweusi, keusi keusi. Maana ndivyo Biblia ilivyoandikwa, mzuri keusi keusi. Sema rangi yako hiyo hata kwenye majani tunaweza tukalala tusiumie. Wimbo ulio bora sura ya 7, soma mstari wa 11
Biblia inasema,
na wa 12. Neno la Mungu linasema,
njoo mpendwa wangu, twende mashambani, tufanye maskani katika vijiji. 12. Twende mapema hata mashamba ya mizabibu, tuone kama mzabibu umechanua na maua yake yamefunuka, kama mikomamanga imetoa maua. Huko nitakupa pambaja zangu.
haleluya.
Amen.
Wangapi huwa wanasoma wimbo ulio bora? Unajua mnakaa mnadanganya danganyana tu kwa maneno maneno ya mtaani. Simsome wimbo ulio bora.
Maana imeandikwa, kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kuwahekimisha.
Wote wanaokwenda mbinguni, hebu mgeukie, mgeukie, mwambie mizabibu imekomaa.
Hiyo kwamba naona maua.
Mwambie si unaona maua? Oh, haleluya. Jamani, alimwomba kwa Bwana na nilikuwa na masharti kweli mengi kwake. Mengi, nampiga maswali, nampiga maswali, nampiga maswali. Mpaka Imakulata akaanza kusema, mchungaji sasa jamaa atakimbia nini? Haleluya. Nilitaka kuhakikisha kwamba hatapotea. Kwa hivyo nipo mkono. Bwana akubariki sana. Haleluya. Amina. Ndoa yenu iwe na baraka na maisha yenu Mungu ayafunike kwa damu ya mwana-kondoo. Ile huduma na karama ambayo Roho Mtakatifu. Nami nasoma kutoka katika Timotheo wa pili sura ya 3 naanza kusoma mstari wa 12. Biblia inasema, na wote wapendao kuishi
Maisha ya utauwa katika Kristo Yesu
wataudhiwa, Yaani ukitaka kumfuata Yesu, jua wapo watu ambao watatenda, watafanya mambo ambayo yatakuumiza moyo kwa sababu unamfuata Yesu, hauwafuati wao.
Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa
Na kuhakikishwa.
kwa maana unajua ni akina nani
ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa utoto
tangu umejua maandiko
matakatifu ambayo yaweza kukuheshimisha hata upate wokovu iliyo katika Kristo Yesu.
na imani
Sasa kabla hajamwambia neno lolote kutoka kwenye Biblia, imeandikwa, ukiendelea kusoma pale, onya, karipia, kemea. Amina. Haijalishi dunia nzima itatenda inavyotenda, usifuate dunia. Haleluya.
Haijalishi ndugu zako
Watafanya nini, usiwafuate. Ndio maana kuna mtu ameuliza, Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, mchukie baba.
Baba akikwambia uvute sigara hawezi
kuwa rafiki yako.
Mama akikwambia uzini hawezi Nafsi yako ikikwambia uibe, ichukie, kwa sababu inakuua.
kuwa rafiki yako.
Wewe sio nafsi, wewe sio huo mwili, wewe ni roho.
Kwa hiyo kitu chochote kinacho kushawishi kutenda dhambi kichukie. Amina. Biblia inasema onya, wakati mwingine wanasikia. Ni hivi, kuna mambo mengine yanakuwa dhambi kwa sababu umetaka yawe dhambi. Ikiwa leo unasimama na imani fulani na kesho ukaenda kinyume, umetenda dhambi.
Haleluya. Umetenda nini?
Dhambi. Nami naomba sasa yeye na Elizabeth Geoffrey waombe msamaha. Sikiliza, najua tunapohubiri neno la Bwana, mimi nikisimama kuhubiri neno la Bwana simwangalii waziri, simwangalii ndugu yangu profesa, naliangalia neno la Bwana. Siangalii fedha, siangalii elimu, naliangalia neno la Bwana. Na ngoja nikwambie, moja ya kanuni ya kutafsiri Biblia ni kwamba vile Biblia ilivyoandika, hiyo ndio kanuni ya kwanza. Vile Biblia ilivyoandika, amini hivyo
kabla haujaanza kuleta tafsiri
zako nyingine.
Vile Biblia ilivyoandikwa ndivyo. Roho Mtakatifu akikupa tafsiri ya pili, ni yeye mwalimu anakufundisha.
Oh, haleluya.
Kwa hivyo usiseme waliandika wanawake wasivae suruali kwa sababu ilikuwa ni wanaume wanapigana vita.
Usilete tafsiri zako, haziko kwenye Biblia. Hata waandishi wa Biblia hawapo.
Na Biblia iliandikwa kwa miaka mingapi mnajua? 1600. Kwa miaka 1600
inaandikwa tu, inaandikwa. Kuna nchi duniani ina miaka 1600. Kuna taifa lina miaka 1600. Ni taifa moja tu linalojulikana limeandikwa kwenye Biblia la Israeli.
Lakini haya mataifa mengine yote hakuna. Hata Amerika,
Amerika ina miaka 256 kuitwa Amerika.
Imeandikwa kwa miaka 1600. Nani alikuwepo? Waliandika kwenye magaumu ya miti, waliandika kwenye vitu vikatunzwa. Nani alikuwepo?
Tunasoma, tunakwenda shule. Mbona wapo ambao wamesoma theology alafu wanafundisha ndoa za mume na mume, mke na mke? Si wapo? Na wamesoma theology.
Kwa nini unataka kujifanya wewe
unamzidi Roho Mtakatifu? Wengine wanajiita hata maprofesa. How can you be a professor?
Of the Holy Scriptures. How? Hallelujah. Tulifuate neno la Mungu. Sasa wakaenda wakajibandika wakafanya nini? Haijalishi hata kama FPCT, EAGT, TAG wanasema ni sawa, hiyo ni imani yao. Ndio maana sisi ni moto moto. That is the differentiation. Hello? Do I need to speak in Swahili or Kiingereza?
Yes.
Okay, haya. Okay, hey. Akajibandika huko, akajibandika huko, akajibandika huko. Sikia Esa. Huyu ukimwona anabadilika, mrudishe hapo. Maana eti wanasema walituambia, walituambia, walituambia nini? Wewe ulimpenda akiwa na mahereni au lipstick ya kijani? Lipstick ya kijani ya nini? Asikuhangaishe na mambo ya dunia. Ninakwambia Imakulata.
Ndivyo. Umepata mume,
Ninaona roho yake anavyoongea na mimi, alivyo wa utaratibu. Usimuharibu, usimfanye aone shida
kwa sababu ya kuwafuata watu.
Usiwafurahishe wanadamu. Huwezi kumfurahisha mwanadamu wewe. Huwezi kumpendeza mwanadamu wewe. Huwezi.
Huwezi. Oh, haleluya. Aombe msamaha ndipo tunaweza kushiriki kwa lolote. Simama na Elizabeth, na yeye niliona njano kijani nini mpaka haonekana.
Maana vinginevyo unajua ni mtumishi wa Mungu. Vinginevyo hao
wanatakiwa wafanyeje? Lakini sasa unaangalia huduma.
Oh, haleluya.
Na mimi nikasema haya, mmekuja mmetubu, lakini hawatakiwi kutubu mbele yangu ama kuomba msamaha mbele ya kanisa.
Someni wimbo ulio bora jamani. Sulemani anamwambia Mshunami, ulivyo mweusi. Hey, angalia anavyomsifia macho, matiti. Au tusome. Imeandikwa lipstick humu. Imeandikwa hereni humu. Imeandikwa shadow humu. Mungu aliumba shadow. Wewe unafikiri Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba, yani hivyo hivyo akaweka hapa kwa blue. Alishindwa.
Hivi mnamjua Mungu nyinyi?
Oh, haleluya.
Haya, wameshika kipaza sauti waombe msamaha kwa kanisa.
Dhambi ni mbaya, ninaichukia dhambi. Mimi namwambia hakuna kitakachonizuia kwenda mbinguni, hakuna, sio fedha, sio elimu, sio nini, hakipo. Sasa lazima niwaambie neno ili na ninyi mwende mbinguni.
Anza kusema, mchungaji anasema, soma Wafilipi 4:3, jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima na hakuna atakayelifuta.
Immaculata, tamka.
Amen. Amen.
Amina.
Mama Nehemia, Elizabeth.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amina.
Kabla sijaenda kuomba msamaha mbele ya kanisa na mbele ya madhabahu na mbele za Mungu aliye hai. Nilikuwa naomba mtu mmoja anisomee kitabu cha Yohana sura 8 mstari wa 3 na hadi wa 10. Neno la Mungu linasema,
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
Haleluya. Basi imetosha neno hilo, nitalisimamia mimi. Wewe naomba kwanza, omba msamaha na nitakwenda kwenye neno hilo.
Asante mtumishi wa Mungu.
Nitakwenda kwenye neno hilo.
Haleluya.
Amina.
Mimi ni mtumishi wa Bwana, ni mtumishi wa Mungu pia. Wako watu wamejikwaa kwa ajili yetu mimi na mdogo wangu, si ndio? Kwa namna hiyo nami nipo mbele zenu, mbele ya kanisa na mbele ya madhabahu na mbele za Mungu aliye hai, nikiomba msamaha, ninaomba mtusamehe.
Amina. Haya, leta mkono wako Elizabeth.
Baba, naomba mtusamehe na Mungu.
Amina. Rehema ya Kristo iko juu yako. Imakulata, leta mkono. Msamaha wa Bwana uko juu yako. Haleluya. Lakini niseme hivi ambalo naona Elizabeth alikuwa anapenda, usiwe rahisi kumnyoshea kidole mtu. Amina. Isiwe rahisi kumnyoshea kidole, kwa sababu mimi nitaanguka kwa jambo moja, wewe utaanguka kwa jambo jingine. Kwa hivi tusiwe watu tunaowashutumu wengine, maana shetani hutafuta namna gani anaweza akatuangusha. Haleluya. Amina. Kosa waliolifanya ni kuto kuisimamia imani, kuto kuisimamia basi. Lakini wewe unayezini huisimamii imani, wewe uliye mwongo huisimamii imani, si kweli? Wewe uliye mnafiki huisimamii imani. Oh, haleluya. Lakini kwa mfano kama angesimamia imani afa akaenda vile alivyo kule, wangesema huyu ni wa pekee, si kweli? Wangesema hatujawahi kuona amesimama alafu yuko, lakini hawezi kusema hatujawahi kuona vile alivyo, kwa sababu ni kawaida ya ulimwengu. Mambo ya mwili yasikuteke, achana nayo. Haleluya. Bwana atubariki. Sasa ninaomba mpe Biblia Imakulata, soma sura ya 8 mstari wa kwanza, wimbo ulio bora, mstari mmoja wa wimbo ulio bora. Leta nimsomee. Hebu mpe Elisa msomee wimbo ulio bora, anaweza akafuatisha. Kipaza sauti kwa Mama Maria, kwa Imakulata, maana najua nafsi yake kidogo. Wimbo ulio bora, ukitoka wimbo ulio bora unakwenda Isaya, unakwenda Isaya, ukitoka wimbo ulio bora 8 mstari wa kwanza, ukisoma na yeye anarudia.
Laiti ungekuwa kama ndugu yangu,
Sasa Imakulata, mwangalie sasa. Sasa ugeukie Imakulata, tamka haya maneno, mwangalie. Una kibali sasa.
laiti ungekuwa kama ndugu yangu,
Ongeza sauti.
laiti ungekuwa kama ndugu yangu
Laiti ungekuwa kama ndugu yangu,
aliyeyanyonya matiti ya mama yangu.
aliyeyanyonya matiti ya mama yangu.
Kama ningekukuta huko nje,
Kama ningekukuta huko nje,
ningekubusu.
ningekubusu.
Asinidharau mtu.
Asinidharau.
Oh, haleluya. Huyu ni wako, hakuna atakayekunyoshea kidole. Oh, haleluya. Amina. Imakulata, hebu nyosha mkono wako juu. Nyosha huu wa kushoto. Oh, haleluya. Hiyo ndio pete ambayo amevikwa na Isaya. Nami naomba niombe kwa ajili yenu na kwa ajili ya huduma yako. Waweza kuketi.
Kanisa, naomba simame juu. Nyosha mkono wako mahali hapa, tuombe. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, nami umenituma kwa neema kuwa kuhani, umeniweka katika madhabahu hii. Wewe uliye kuhani mkuu na mchungaji mkuu, ninalitaja jina lako, nami ninaomba nisimame mtakatifu pa mbinguni pamoja na mtumishi wako Esau pamoja na Emakulata, hawa ambao Bwana kanisa lako linajua ya kwamba ni wachumba, nao Bwana unawafunika kwa